Naitwa Mchome Mapovu, Mr. VAR, mshabiki ambaye naona jambo kwa jicho la kawaida huwezi kuliona.
VAR. Ndio.
Yeah, naitwa Mchome Mapovu.
Bana, jana wekundu wa Msimbazi Simba wana Runyas mmeweza kupoteza bao 2-0. Ndio maana kwanza tunamshuhudia Al Ahly akimfunga Simba nje ndani, amekupiga nyumbani, amekupiga na ugenini. Unadhani Simba ni wapi waliweza kufeli jana?
Kote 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 kote, timu yangu imefeli kote. Yaani Simba ilikuwa mbovu kuanzia home and away, kuanzia mabeki hadi forward, kuanzia viungo hadi mawinga, wote walikuwa ni wabovu. Ukiangalia Simba hii ndio Simba ya kwanza tangu Simba nimeifahamu ya kwanza kupigwa home and away. Tangu mimi nilivyoanza kushabikia mpira wa Tanzania ndo nimefanikiwa msimu huu kuiona Simba mbovu. Msimu huu nimeona Simba mbovu. Na kwa nini Simba imekuwa ni mbovu? Simba imekuwa ni timu ya msemaji. Yaani msemaji amekabidhiwa ile timu, na then msemaji ndo anaamua kila kitu. Msemaji amekuwa anaipamba Simba, msemaji anatoa sifa ambazo timu haina. Kiasi kwamba mchezaji akifunga goli hata kama ameifunga maji maji, Instagram anaimbwa na msemaji. Kuliko kukuza kiwango chake, tunakalia kumsifia. Jana Simba, aina ya uwekezaji tunaofanya si uone ukitimiza. Tunasajili wachezaji wa bei rahisi, tunasajili wachezaji ambao hata ukichukua Geita Gold wanaenda kukaa sabu. Ukiwachukua wale wachezaji mafuadi wa Simba, ukimweka Mtibwa anaenda kukaa sabu. Aina wachezaji tunawasajili hawadeserve kuchezea timu yetu. Tunasajili wachezaji wenye level ndogo, hatuwezi kutoboa na kutimiza ndoto yetu ya nusu fainali. Kinachotakiwa kufanya ili tuweze kufika nusu fainali, cha kwanza huyu chief of scouting aachwe. Kama chief of scouting anatimiza majukumu yake vizuri, basi iangaliwe tatizo itakuwa ni uongozi, kwa sababu wachezaji wanaosajiliwa hawana hadhi ya kuichezea Simba.
Hapo kwenye uongozi, unadhani kiongozi yupi anaweza kawa ni sababu ya kuchagiza usajili kwenda ndivyo sivyo?
Simba kuna viongozi wengi. Ukiangalia uongozi wa Simba, ukiangalia tu upande labda wa yaani juu upande nafasi za juu zile kuna viongozi zaidi ya 40. Kwa huwezi kumfesi mmoja mmoja, yale ni maamuzi ya wengi. Kwa viongozi wajitathmini. Yeah.
Okay, sawa. Naona leo umekuja kuwapokea watani zako Yanga. Kitu gani hasa kimekufanya uje uwapokee Yanga?
Cha kwanza ni aina ya matokeo aliyoyapata. Unajua Yanga kwa hatua aliyofika na aina ya matokeo aliyopata ana haki ya kupongezwa. Cha kwanza nimekuja kuwapongeza Yanga kama Mtanzania. Cha pili nimekuja kuwapongeza Yanga kama mshabiki na mpenzi wa mpira mzuri. Nishasema palipo na mpira mzuri mchome haunikosi. Leo nimekuja kuwapongeza Yanga kama mtu wa mpira, kama Mtanzania, kama mtu niliyeumizwa na matokeo yaliyopatikana. Matokeo ya jana yameniumiza sana.
Unataka kuniambia ile ilikuwa ni goli?
Lile goli halali kabisa, lile goli halali na pesa ndio imeamua. Ile ni pesa, ile ni nguvu ya hela. Mzee wangu, yani hela jana imefanya maamuzi ya ule mchezo. Ule mchezo umeamuliwa na hela. Watu wenye hela wamekaa chini wakasema lile sogoli, na kweli ikawa sogoli. Ile ni hela. Yaani ile VAR, kwani ile VAR ya Afrika na ya Ulaya ni tofauti? Mbona Ulaya tunaona goal technology? Kwani VAR ya Afrika ni kama marudio ya Azam TV tu? Sioni utofauti wa VAR ya Afrika na yale marudio ya Azam TV. Kama VAR ndio ile, hata Azam TV wana uwezo wa kusema tuna VAR, kwa sababu mpira kama vile unaingia refa unapigiwa tu simu bana, so goli, hauna taja ya kuhakiki. Kwa sababu ukiangalia refa kwenda kujihakiki kwamba mimi nachukua maamuzi niko sahihi, ngoja nikahakiki, hakwenda.
Kuna
Ehe. Kwenye issue ya Lomalisa, jamaa kakunwa tu kidogo, kakunwa tena, alikuwa hadi ashasimama, hakugaragara, alikuwa hata ashasimama. Refa akasema hapana, naenda kuangalia. Ina maana ni kama aina ya matokeo ambayo sina imani sana na hicho kitu, kwamba hata kama ukisema ukate rufaa basi Yanga ataenda nusu finali. Yaani siamini kama hicho kitu kipo. Sana unaweza matokeo yanatoka, labda wale assistance video referee wale wa VAR wakapewa adhabu na labda refa akapewa adhabu, lakini sidhani kama matokeo yanaweza yakabadilika. Kwa mimi nachoamini tu labda wananchi wangejipanga msimu ujao wakarekebisha walipoishia, mambo yakaenda vizuri.
Okay.
Timu zetu.